Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji, tena kipindi chetu cha tafakari ya siku. Siku njema Bwana ametupa, na leo tuko na tafakari itokayo katika kitabu kile cha Luka sura 24 mstari wa 36 na kuendelea. Biblia inasema, na walipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu. Wakashtuka wakaogopa sana, wakidhani ya kwamba wanaona roho. Wakidhani kwamba wanaona roho. Akawaambia, mbona mnafadhaika? Na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe. Ishikeni, shikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa, kama mnavyoniona mimi kuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni siku nyingine tena ambayo tunamuona Roho Mtakatifu akisema nasi kupitia neno lake ambalo ameliachilia kwetu. Kuna funzo kubwa katika neno hili ambalo nimetoka kulisoma, ambalo Roho Mtakatifu na akaseme nasi kwa dakika hizi chache ambazo tunazo. Hawa watu, mji huo ulikuwa umetaharuki kwa taarifa ambazo zilikuwa zinapita na kuenea huku na kule, kwamba yule jamaa aliyekuwa amezikwa, alikufa akazikwa, aliyekuwa anajiita mwana wa Mungu, lile kaburi liko wazi na yeye mwenyewe anasikika alionekana huku, alionekana huku. Rumors, minong'ono ilikuwa inapita hapa na pale, na watu walikuwa wanashangaa. Wakati katika kushangaa shangaa, na wanafunzi nao pia wakawa ni mmoja kati ya wale ambao walikuwa wanashangaa, wakisema inawezekanaje, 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 inawezekanaje. Wakati wakiwa katika hayo, Biblia inasema walipokuwa katika kusema habari hiyo, kwa maana wako katika mambo hayo, ndio ilikuwa talk of the town, habari ya mjini. Yeye mwenyewe Yesu akasimama katikati yao, Akawaambia, amani iwe kwenu. Wakashtuka, wakaogopa sana, wakidhani kuwa wameona roho. Maanake nini? Mzimu, spirits, ndizo walizofikiria kwamba wameona kwamba huyu mtu alikufa, lakini tunaona mzimu wake, sio yeye. Sasa mstari wa 38 anasema, akawaambia, mbona mnafadhaika? Mbona mnafadhaika? Na hapo ndipo mahali somo ama tafakari imesimamia. Mbona tunafadhaika? Mbona unafadhaika? Kwa sababu mimi niko hapa. Hii manake ni nini? Mbona mnafadhaika? Ina maana ndani yao kulikuwa na kutokuamini. Ndani yao, ndani ya wanafunzi kulikuwa na kutokuamini. Na Yesu akaona ile mfadhaiko ambaye ilikuwa ndani ya mioyo yao. Akawaambia tena, mbona mnaona shaka? Mbona mnaona shaka? Ni kitu gani mnaona cha ajabu? Kwa nini Yesu alikuwa akiwauliza maswali hayo? Ni kwa sababu Yesu alizungumza habari hizi. Yesu alijieleza kwao kipindi cha nyuma. Akasema, nitalibomoa hekalu na baada ya siku tatu talijenga tena, hivyo bado kitambo kidogo hamnioni. Ana mambo mengi ambayo alikuwa akizungumza nao kuhusiana na kifo chake na kufufuka kwake. Sasa ndo anawashangaa, hivi nyinyi ni nini msichokijua? Nini ambacho kinaonekana kigeni kwenu? Mbona nilikaa na nyinyi nikasema na nyinyi? Mbona niliwaeleza habari ya matukio yanayokuja kutokea? Ili nyinyi msiwe caught unaware, msiwe mkashikwa Mkakutwa na mshangao wakati atakapotokea. Sasa mbona mwashangaa? Mbona mwashangaa? Ilikuwa ni taharuki ambayo inaenea kila mahali. Sababu ya Yesu kuwauliza maswali haya ni moja, ni kwa sababu alishawaambia. Mbili, alitazamia kwamba wao walimwamini alipo, yani kwanza walimuelewa, alafu waliamini. Ndio anakuja kugundua sasa kumbe hao jamaa hata kwanza hawakunielewa, na hata kama walinielewa hawajaniamini. Ndio maana wanashangaa, ndio maana wanashtuka, ndio maana wanafadhaika. Mfadhaiko wa kuona kwamba tumeona roho, ina maana kwamba mimi wanafikiri mimi ni mzimu. Sasa turudi kwetu sisi ambao ni wana wa Mungu. Yesu ni mara ngapi alisema na wewe kupitia Roho wake Mtakatifu? Ukiwa labda kwenye maombi, kupitia mtumishi wake, kupitia neno lake. Hichi kitabu Biblia kimejaa ahadi zetu tele. Neno lolote unalolisoma kwenye kitabu hiki ni letu, ni la kwangu. Lakini kitu ambacho tunachokuja kukiona ni kwamba mara nyingi tunaisoma kama historia. Ukiisoma kama historia haiwi yako. Na ndicho ambacho hawa walimsikiliza Yesu kama vile wanasikiliza hadithi na habari fulani. Sasa ndio maana ilipokuja kutokea ikawa shida kwao kuamini. Lakini leo tunapojifunza kuhusu neno hili, tunagundua sasa kutokuamini kwetu, kama Yesu alivyokuja kugundua kutokuamini kwa wanafunzi wake. Kutokuamini kwetu kunatokana na nini? Kunatokana na sisi kutokulibeba neno lake na kuliingiza ndani yetu ili liwe hai na liweze kutenda kazi. Biblia inasema katika Yakobo 1:22, basi iweni watendaji wa neno na sio wasikilizaji tu. Msiwe wasikilizaji tu alafu mkawa kama vile tumeweka kioo mbele tukijitazama. Na hicho ndicho ambacho kilitokea kwa hawa wanafunzi. Hawakulitendea lile kazi neno, hawakuliingiza lile neno ama yale maneno alikuwa akisema nao, kwa sababu Yesu alizungumza mahali tofauti tofauti, wakati tofauti tofauti, kwa jinsi tofauti tofauti. Hawakulitafakari lile neno kwa kina, kwa ndani. Hawakulichambua lile neno. Hawakuchukua nafasi ya kutafakari kwamba hii manake nini, ili basi Roho awafunulie. Ama yeye mwenyewe aliyesema aseme. Lakini nikisema Roho awafunulie, na maana yeye mwenyewe aliyesema aseme, kwa sababu anaiona mioyo yao. Kwa mbona mnawazawaza ni hivi na hivi na hivi. So tunaona kabisa kwamba mara nyingi tumeshindwa kumwamini Yesu, tumeshindwa kuliamini neno lake, hali tunaliona, hali tunalisoma, hali tunalibeba, lakini hatuliamini. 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 Ndio maana hata inapokuja kutokea, kila mtu anataka kumuona Yesu, alafu anatazamia amuone Yesu kwa sura nyingine. Lakini nataka niseme hivi, Mungu anapotaka kujitukuza lazima jambo lingine litokee la tofauti, ndipo lile alilokusudia liweze kutokea. Nikiwa namaanisha nini? Maana kujitukuza ni kubeba utukufu, na utukufu ni wake. Anaudhihirishaje? Hata iwe yeye ndiye, hata iwe mimi niko ambaye niko. Ndio tunakuja kukutana na historia sasa ya wakati alipokuwa anamwandaa Abraham kwa ajili ya kulianzisha taifa. Hakwenda kwa Ibrahim kwa kujitukuza, kwa sababu tayari dunia wakati huo ndio ilikuwa imekamatwa na shetani. Hata Ibrahim mwenyewe na familia yao walikuwa wanaabudu miungu. Hakuna mtu alimjua Mungu tena wakati huo. Kwa hiyo Mungu alipoenda kwa Ibrahim, Alienda kwake kama Mungu mwenye enzi kujitambulisha tu kwamba mimi ndio huyu. Tunaona hii dunia ni mimi nilifanya. Tunaona hivi ni. Kwa hiyo alijitambulisha kwa maneno mazuri. Lakini sivyo alivyokuja kukutana kujitambulisha kwa Musa. Na akamwambia Musa, kwa Ibrahim baba nilijitambulisha ama nilijulikana kwake kama Mungu mwenye enzi. Lakini kwako tajulikana kama niko ambaye niko. Anajulikanaje kama yuko sasa? Anadhihirishaje uweza wake kwamba yuko sasa? Ilikuwa lazima Farao afanywe moyo wake kuwa mgumu ili ndipo Mungu aweze kujidhihirisha kwamba ni mimi niko ambaye niko. Mlifikiri sipo, mlifikiri nimekufa. Niko hapa, niko hai. Yesu Kristo amewatokea wakati wao walikuwa mioyoni mwao wanajua amekufa, ameenda, hayupo tena. Na Mungu alikuja kujitokeza wakati wa Musa, wakati ambapo wanadamu walikuwa wanajua hakuna Mungu. Walijua miungu ya Farao, walijua miungu ambaye ndio ambaye walikuwa wanaiabudu. Hawakujua kama kuna Mungu ambaye aliumba mbingu na nchi. Walichukua kile walichoweza kuchukua wakafanya kuwa miungu yao. Na kwa sababu Mungu alikuwa kimya, hakuna mtu aliweza kujua ya kwamba Mungu yupo. Lakini siku ya siku alipojidhihirisha kwake Musa, akasema mimi kwako nitajulikana kwa jina hili, ninajulikana kwa jina hili, nitaonekana kwa jina hili, ambaye niko, ambaye niko. Manake nini? Nilikuweko, pamoja na kwamba mlikuwa hamunioni. Na hao wanafunzi wake Yesu hawakuwa wanamuona Yesu, lakini alikuweko. Na sasa ndio amewajia kwa mwili wa utukufu. Alikuweko kwa sababu alishuka kuzimu kwenda kufanya kazi. Hakuwa amekufa. Kule kuzimu alikuwa bado yuko na uhai wake. Alienda kuwatoa wale waliokuwa wameshikiliwa kule, alienda kuwahubiria wale waliokuwa wameshikiliwa kule, na akatoka nao. Biblia inasema walionekana wakizurura mjini na watu wakawatambua. Kwa hiyo Mungu alipoonekana kwa Musa, akaonekana kama niko ambaye niko. Akadhihirisha uweza wake. Lakini katika kudhihirisha uweza wake, ilikuwa lazima Farao afanye moyo mgumu. Shetani ilikuwa lazima ainuliwe. Ili akishajitukuza shetani akafika pale juu kabisa, ndipo Mungu anakuja kuonyesha it's me who I am. I am who I am. Niko ambaye niko. Ndio kila mtu abaki akishangaa, ha, kumbe kuna mwenye nguvu kuliko huyu. Atajulikanaje kwamba ni Mungu mwenye nguvu? Kama yule anayejifanya mwenye nguvu, Mungu hatamwacha ajiinue mpaka juu, ili ndio yeye aje akaonyeshe nguvu zake ambazo zimepita fahamu za kibinadamu. Sasa ndugu yangu, yamkini ulimjua Mungu kwa sura ya zamani ya kidini, ya kumsoma kwenye kitabu, lakini Mungu anataka ajifunue kwako sasa. Mungu anataka ajidhihirishe kwako sasa. Bwana Yesu anataka kudhihirisha uweza wake kwako sasa. Lakini anaudhihirishaje? Ili aweze kuudhihirisha, anakuhitaji wewe umjue, kwa sababu atakapojidhihirisha hautamuona kama yeye alivyokuwa. Taifa la Israel, Mungu alitoa ahadi ya kuja kuwatoa, lakini hawakumuona Mungu kwanza, walimuona Farao katika ukaidi wake kwanza. Waliona ule ugumu wa moyo wa Farao, wakaona ule uchawi wa Farao, wakaona Musa kaenda, Mungu amemwambia nenda katupe fimbo yako pale, na ikageuka nyoka. Na Farao akasema hilo tu, na nyinyi mnafanya nini hapo nyuma? Wachawi wake wamesimama tu, na wao wakatupa fimbo yao na fimbo ikageuka nyoka. Una nini lingine jipya? Jipya likawa ni kwamba fimbo ya Musa ikameza fimbo ya wachawi. Kwa hiyo ilibidi Mungu afanye kitu ili kuinua hisia, nguvu, majivuno, kiburi cha Farao kiinuke juu, ndipo aweze kukishusha. Pale Farao aliona kwamba wewe unanitishia na nini? Mimi nina wachawi hapa, yaani mimi tena kwangu ndo konki. Mimi ni conquered. Lakini ikafika mahali mwisho wa kwisha walikubali ya kwamba huyu ni Mungu. Na hata Mungu alipotaka kujitukuza pia wakati wa kina Danieli, alimuinua mfalme, aliwainua wale wakuu, wakatunga sheria. Lakini kilichokuwa kinatafutwa pale ni Mungu ajitukuze. Kwa hiyo Mungu hakujitukuza tu, alimuinua shetani kwanza, Moyo wa mfalme, alikuwa rafiki yake Danieli, lakini moyo ukawa mgumu, akakubali akasaini ile sheria. Na Danieli moyo ukafanywa kuwa mgumu, akakataa kuabudu. Akasema sitaabudu hata ikawa nini. Mungu alitaka kujitukuza katika nchi ile, katika mji ule. Na mwisho wa kwisha tuliona wakasema ni Mungu wa Danieli wa kuabudiwa. Tumeona pia kwa Shadrach, Meshach na Abednego, na mwisho wakasema Mungu wa hawa vijana watatu ni wa kuabudiwa. Je, mimi na wewe tunawezaje kumfanya Mungu wetu, tunawezaje kumfanya Yesu Kristo akaheshimiwa, akaabudiwa? Ni pale mahali ambapo tutaweza kuishinda tamaa ya mwili, ni pale mahali ambapo tutaweza kushinda yale ambayo yameinuliwa kuwa juu yetu ili sisi tuyashinde, ndipo Mungu ajitukuze katikati ya shetani, katikati ya adui. Na ananisubiri mimi na wewe. Hao wanafunzi wake waliona kwamba wanaona roho, kwamba wanaona mzimu, lakini matokeo yake Bwana alionyesha alama za mikono, alionyesha alama za miguu, na wakasadiki kwamba yeye ndiye ambaye ndiye. Na leo unaweza kusadiki pia kwamba uliye naye ndiye, maana yuko tayari kutenda kwako, yuko tayari kujidhihirisha kwako, yuko tayari kufanya kwako. Anakutafuta wewe, anakusubiri wewe ili uweze kumpa nafasi hiyo. Na leo mpe nafasi. Kama ulimbania siku zote, leo mwambie nakupa nafasi. Kwa sala hii tunaokwenda kuomba, na tukajiachilie kwake ajitukuze kwetu. Ila ukimwona shetani kwanza, usikimbie, usishtuke, jua kwamba yeye Bwana yuko hapo. Yuko hapo kwa ajili ya kutenda. Na Mungu atubariki. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tulibariki jina lako na kulitukuza. Wacha siku hii ya leo inaonena mema kwa ajili yetu, ikanene utukufu, ikanene uweze, ikanene mamlaka katika maisha yetu. Twajiweka wakfu mikononi mwako kwa ajili ya neno lako hili, nasi tuko mbele zako Mfalme. Ni kweli tumekuwa na kutokuamini ndani yetu. Ni kweli tulikuwa hatuamini, hata unaposema tukiangalia mazingira tunaona kwamba haiwezekani, kwa sababu mazingira yametuhubiria, hali zimetuhubiria, hali zinazotuzunguka zimetuhubiria, hali tulizonazo zimetuhubiria, umaskini wetu umetuhubiria, kushindwa kwetu kumetuhubiria. Lakini wacha siku ya leo neno lako limetuhubiria, nasi tumefanya mageuzi. Tunatubu na kuomba rehema kwa ajili ya ujinga tuliokuwa nao wa kutokuamini, na leo tunaanza upya nao. Bwana Yesu, jidhihirisha kwa uweza wako ili ukachukua utukufu katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa kuwa ni mwaminifu na umetenda. Ni katika jina lako Kristo tumeomba na kuamini. Amen.